Amen.
Akawa kama nguruwe, ameoga vizuri, anarudi tena kwenye tope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haihitajiki, inabidi tuwe na toba ya kweli. Ukitubu, maanisha katika kutubu kwako usirudie yale madhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulikuwa mzinzi, umetubu, usirudie huo uzinzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulikuwa muongo, umetubu, usirudie huo uongo.
Amen. Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Wewe ulikuwa mwizi, umetubu, usirudie huo wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukitubu leo, Yesu anarudia, inamaanisha amekuwa kama nguruwe, ameoga vizuri, anarudi kwenye tope.
Amen.
Haina maana ya wewe kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wengi ambao tuko sasa tunajiita Wakristo. Sasa Ukristo maana yake kuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo inamaanisha ufuate njia zake, inamaanisha usiwe na madhambi, inamaanisha ukitubu umaanishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi ambao ni Wakristo tunatubu leo, lakini kesho tunarudia madhambi.
Amen.
Tunatubu leo katika uzinzi, kesho tunarudia uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio kesho, hata jioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo unatubu saa hizi, unatubu saa hizi, alafu jioni unaenda kumsengenya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haitakiwi, inamaanisha fanya toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika hili ndio limekuwa kikwazo sana kwa kila mmoja, limepoteza sana ukaribu wetu na Mwenyezi Mungu, limepoteza sana uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku utafanya maombi hayatasikilizwa. Kwa nini? Kwa sababu umeweka tabaka la kutokusikilizwa. Kwa nini? Hauna toba ya kweli, umekuwa kama nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaoga vizuri, unarudi kwenye matope.
Chukua dakika 2, dakika chache, dakika 2.5.
Acha watu wa maeneo haya, sikilizeni, mfanye toba ya kweli. Tubuni kwa kumaanisha.
Amen.
Tunaambiwa katika Mathayo 4:17, tubuni maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kusema ufalme wa mbingu inamaanisha mwisho wako umekaribia, inamaanisha mwisho wa dunia umekaribia. Mwisho wa dunia ni kufa kwako wewe.
Amen.
Dunia inaweza ikawepo, lakini wewe kesho unakufa. Umejiandaje? Umeoga vipi? Umetubu vipi? Una ukaribu gani na Mungu? Ala tasada barasa tarara la da tasakara basatara ukosepere.